Kwenye utii. Maana najua ulikuwa ni dokta, ukatii Mungu vile alivyokuita. Natamani ushare na sisi ile experience ambayo Mungu unamheshimu kwa kile kitu ambacho amekuitia. Maana labda hata ungekuwa daktari, kuna kitu hapa, kuna vitu ambavyo usingeweza kuvifanya hadi leo.
Kweli kabisa. Kiukweli kuna faida nyingi sana. Nilipomtii Mungu haikuwa ngumu sana kumtii kwa sababu nilikuwa napenda pia hiki kitu ninachokifanya. Na kiukweli kwenye utii ambao ulitokea ni kwamba Mungu alinipa hamu tu ya kuapply kazi sehemu nyingine. Kwa hiyo niliresign ile kwenye kazi ya kwanza, nikawa natafuta kazi sehemu nyingine. Sasa wakati nasubiri kutafuta kazi sehemu nyingine, nikajipata huduma ya uimbaji sasa imekuwa kubwa kwa sababu pia nilikuwa huru sasa, sikubanwa na kazi nyingine. So sijaipataga kazi nyingine. So kiukweli sikuacha udaktari, lakini nilikuwa nimeresign natafuta kazi nyingine. Nikajipata kazi nyingine ni Lusaka, South Africa, Marekani, Nairobi, Rwanda, sijui sehemu mbalimbali. Ndo kazi nyingine. Leo niko hapa naongea na mtumishi wa Mungu Angel wa the Spirit. So hiyo ndo ni kazi nyingine ambayo Mungu ameniassign, kazi maalum wenyewe wanasema.
Tunajua tu ulikuwa ni daktari. Hivi ulisomeaga nini?
Mimi nilisoma general practitioner, sikuanza kufanya specialization. So ni daktari wa magonjwa yote. Nilisoma miaka 5 Muhimbili, nikasoma nikafanya Temeke internship, ya nikasaidia wananchi wangu pale, nikaajiriwa na shirika moja kama manager ambao siwezi kulitaja kwa sababu hawajatoa hela sponsorship. So yeah, nikafanya kwenye hilo shirika kama manager, basi ndo nikajipata na nimeresign, nikawa naendelea na mambo yangu.
Tuongee Ibada Clinic.
Wow.
Yes, hichi ndio tunataka tuongelee. Naamini umeanza kuifanya hii ibada muda mrefu na inaendelea kuleta matunda na matunda.
Yeah.
Natamani kusikia shuhuda mbili ambazo umezipata kupitia ibada na the way Mungu anavyozidi kukuhudumia na kukuinua.
So shuhuda ya kwanza ni kwamba napata certification kwamba Mungu aliniambia anapenda sana niwafundishe watu kumpenda. So nimepata watu wengi wanakuwa. Kuna maana unashangaa Ibada Clinic, matokeo ya Ibada Clinic wa kwanza kabisa ni Gwamaka. Kama unamfahamu Gwamaka Mwakalinga, yule zaidi ya miaka 12 nimekuwa nikimfanyia mentorship. Alikuwa anakuja Muhimbili namfundisha haya mambo ambayo nilikuwa nafundisha leo. Ehe, aha. So matunda mengine ni mwenyewe binti yangu. Mungu amekusaidia saizi unafanya shughuli unaoifanya kwa sababu pia ulipitia kwenye madarasa yetu. Na shuhuda ni kubwa ni kwamba saizi sio mtu mmoja mmoja, watu wengi wanakuja. Kama leo umeona Angel, watu wamekuja, wamehudumiwa na nguvu za Mungu na hakuna porojo. Tunafundisha watu na wanamjua Mungu na wanaenda kuapply vile vitu tulivyojifunza, kumtumikia Mungu bila ujanja ujanja, bila kudai hela za watu, bila tu kudanganya danganya watu mambo mengi. So Ibada Clinic ina shuhuda nyingi kiukweli. Lakini cha kwanza ninafurahi kwa sababu ninaona kama namtumikia Mungu kwa kugawa kile kitu alichonipa bila unyimi na wafundisha watu siri jinsi ya kufanikiwa kwenye utumishi. Yeah.
Twende katika utunzi wa nyimbo. Hivi nyimbo ni unatungaga mwenyewe au kuna mtu ambaye mnasaidiana, mnashirikiana?
Kwa neema ya Mungu nikiwa katika zile ibada kliniki zangu nyumbani katika kumtafuta Mungu, waga napataga melody. So kupitia experience yangu ya maisha, kupitia zile fellowship za kukaa na Mungu, kupitia neno la Mungu liko ndani yangu, Mungu anatengenezaga nafasi ya kutengeneza melody. So ananipaga melody mbalimbali. So ni kwa neema ya Mungu kabisa ninapata hizo nyimbo. Kiukweli sijai kaa sema naenda kukaa siku tatu kutunga wimbo. Nyimbo tu zinakuja. Nikiwa naendesha, nimekaa mwenyewe kwenye gari, melody inakuja. Nikiwa natafakari tu kwa Mungu, melody inakuja. Basi natengenezea maneno, nyimbo inakuwa inaenda kuwabariki watu dunia.
Okay. Sasa tuongelee ibada ambayo iko mbele yetu sasa. Tunajua pale hujatuambia kama kina nani, kuna surprise gani? Hebu tudokeze kidogo ili mtu hata at least hata akiona hapa anasema yes, naomba sasa niwe tayari kwa ajili ya kuhudhuria.
Sasa Angel si ndo waangalie kwenye mitandao ya kijamii. So kuna ibada kubwa sana tutaifanya tarehe 22 na tarehe 20, tarehe 21 na tarehe 22 mwezi huu wa 6 pale CCC Upanga, hakuna kiingilio. Ibada Ijumaa itaanza saa 11, Jumamosi itaanza saa 8 mchana. Hakuna kiingilio, lakini pia kuna special seat. Ukitamani kuwa na special seat kwa sababu watu watakuwa wengi, ungetamani kupata seat, unawasiliana tu na hizo namba ambazo zinapatikana kwenye mitandao yetu ya kijamii kupata siti yako ya maalum kwa sadaka kidogo ambayo inatusaidia kufanya maandalizi. So wageni wengi wanakuja kutoka Kenya, kutoka mataifa mbalimbali, lakini ni surprise, tunaendelea kuachilia taratibu taratibu. Mmoja tumemwachilia tayari kwenye Instagram, Wengine tutaendelea kuwaachilia. Angel kuwa mvumilivu.
Watu hawajawahi ku comment pale kwamba tunatamani dokta ufanye collab na mtu fulani.
Wengi sana, wengi sana. Na Mungu akisaidia tutafanya. Ya, wengi wamemtaja sana Israel Mbonyi. Wengi wamemtaja, wanawataja watumishi wenzangu wengi sana wa Kenya, wa Rwanda, wa Tanzania. Mungu akitupa nafasi na rehema zake tutafanya kwa utukufu wake.
The Spirit Show.